Kwa nasoma kitabu fulani ambapo jamaa fulani ambao ni tajiri zaidi, mmoja wa watu matajiri ulimwenguni ni yule CEO ambao ni founder wa Amazon, eh?
Okay. Yes. Okay.
Alafu nikawa pia napitia pitia tajiri mwingine ulimwenguni ambaye yeye pia ni CEO na founder wa Tesla.
Okay.
Huyu anaitwa Elon Musk.
Tesla ni ile gari ile.
Yes. Elon Musk is a rich man, one of the richest people we have in the world.
Oh, wow.
Elon Musk alikuwa anahojiwa akasema, mimi kampuni ambayo naiogopa peke yake hapa duniani sasa hii, naiogopa, naiangalia, naiogopa ni Google.
Ndio. Yes.
Yeye akasema ni Google. Google ndo naiangalia, naiogopa.
Naona ni kama hii ndio kompe.
Hii naiogopa.
Hizi zingine zote
Elon Musk is worth $168 billion
Kideu, hiyo ni pesa ngapi?
according to Forbes, eh? Pesa mingi sana.
Yes.
Alright?
Yes.
So aliposema vile, kampuni anayoiogopa tu ni Google.
Ni Google.
Yule jamaa ambaye ni owner wa Amazon ni tajiri pia ulimwenguni, amemshinda Elon Musk, manake yeye yuko worth $212 billion.
Yes. Ndio.
Yeye anaitwa Jeffrey Preston. Jeffrey akasema wa Amazon sasa, unajua anaongea wa Tesla na wa Amazon.
Preston huyu sasa ndio wa Amazon.
Wa Presley akasema treat Google, chukulia Google kama mlima. Usiseme kampuni unaiogopa zaidi duniani ni Google. Anamwambia Elon Musk, ichukulie kama mlima.
Okay.
Alright? Yeye sasa ni tajiri kumshinda Elon Musk.
Kumshinda. Sasa anampatia mawaidha.
Anamuadvise mawaidha, manake yuko juu yake kikweli. Akamwambia usiseme hivyo, usiseme hivyo kabisa.
Don't say that.
Chukulia Google kama mlima. Hauwezi kuusongeza mlima, lakini unaweza kuupanda na ukafika kileleni mwa mlima.
Hauwezi kuisongeza. Unaweza kuipanda vizuri sana. Na uende hata ile upande mwingine.
Yes. Unaweza hata kuishi huko juu ya mlima. So sometimes usishindane na mlima. Usishindane na mlima. Utumie ufike kileleni.
Kabisa. Angalia itakusaidia aje ndio ufike mahali unataka kufika.
You know?
Usiione kama kisingiti.
Si kama kizingiti.
Hakuna kisingiti chochote katika maisha yako.
Juzi nilikuwa naongea na my own brother ambaye ameanzisha kampuni yake ambayo ni advertising.
Yes. Okay.
Anapeleka brand yako nje.
Ndio.
Kampuni kubwa tu ameanzisha polepole tu.
Okay.
Ameanza na kuweka katika matuktuk hizi. Matuktuk inaitwa Tukada.
Yes.
Tukada, eh?
Yes.
So akawa ananiambia, lakini no, kuna kampuni zingine kubwa kweli kweli. Tutafika vipi kule? Nikamwambia, treat them like mlima.
Mlima kabisa.
Chukulia, hawezi zisongeza, hawezi zitoa, hautauondoa, lakini utatumia aje kufika kileleni mwao?
Yeah. Ndio iweze kukupeleka mahali unataka kwenda. Wow.
Ndo kauli ya siku asubuhi hii ya leo, msikilizaji.
Very good.